Kipindi kifuatacho kimegharamiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Unajua, ninataka kusema tu kwamba ninajua kwamba wengi wenu mna mambo yanayowaumiza katika maisha yenu. Mna uchungu unaotokana na mambo yaliyopita, mna mambo ya kuumiza yanayoendelea sasa hivi, kuna mambo yaliyokuvunja moyo, mna matumaini na matarajio yaliyosambaratika, lakini ninataka niwatie moyo kwamba Mungu ndiye jibu lako. Na pengine unahisi kwamba umevunjwa moyo na Mungu kwa sababu ulimwomba mambo fulani au uliombea mambo fulani na hayakutokea, lakini unajua mpango wa Mungu wakati wote si mpango wetu, na njia zake si njia zetu, na wakati wake wa kufanya jambo si sawa na wetu. Na nataka tu nilihisi kwamba nilihitaji kuwatia moyo kwamba Mungu ndiye jibu lenu na neno lake ndilo jibu lenu. Si kumwomba Mungu tu akusaidie, ni kujifunza neno lake. Kwa sababu ikiwa hulijui neno la Mungu, basi huzijui njia za Mungu. Na Yesu alisema, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Na kusema kweli, nimetambua kupitia zaidi ya miaka 35 ya kuchambua neno la Mungu kwa bidii kwamba Biblia kweli inajibu kwa kila tatizo tulilo nalo. Kweli inajibu kwa kila tatizo tulilo nalo. Na ninaweza kuambia kwamba haijalishi kunaendelea nini katika maisha yako, kumtii Mungu ndilo jibu la kurekebisha kila tatizo ulilo nalo. Kumtii Mungu ndilo jibu la kurekebisha kila tatizo ulilo nalo. Mungu hata kuagiza ufanye kitu chochote katika neno lake, wala hataweka chochote katika moyo wako utende au usitende ambacho hakitakuwa kitu kizuri kwako. Kwa hiyo ninawasihi msikate tamaa, endeleeni kukaza mwendo, mwacheni Mungu aponye majeraha yenu na mkue na muwe Wakristo wakomavu ambao Mungu anataka muwe. Wakati mwingine tunahitaji tu kutowaza yale tunayodhani tunataka na kuhitaji, na tunahitaji kumwomba Mungu atuambie kile tunachopaswa kumtendea mtu mwingine. Na ninaamini kwamba kuwasaidia wengine ni sehemu moja ya uponyaji katika maisha yako mwenyewe. Mtu aseme amen. Kwa hiyo ninafundisha mfululizo huu wikendi hii juu ya mawazo ya nguvu, unatokana na kitabu changu cha Mawazo ya Nguvu. Na kimsingi unahusu kuwafundisha watu jinsi ya kufikiria. Niliandika kitabu kingine kiitwacho Vita vya Akilini miaka 15 iliyopita kinachofundisha watu jinsi ya kufikiria. Hiki kinashughulikia sehemu 12 maalum, na kitabu hiki ni tofauti kidogo na Vita vya Akilini hivi kwamba ninaongelea zaidi hapa ndani juu ya kuwaza mambo kwa lengo, kuwa na kile ninachoita vipindi vya kufikiri, na haswa kutenga muda kila siku. Inaweza kuwa asubuhi. Nafikiri asubuhi ndio wakati mzuri zaidi kwa sababu inafanya siku yako ianze vizuri, lakini inaweza kuwa wakati wote wa siku. Tenga muda wa kukaa chini na ufikirie mambo fulani kwa makusudi. Ifanye upya nia yako. Liache neno la Mungu liingie katika fahamu zako na sehemu za ndani zaidi, na uache njia hii mpya ya kufikiri iwe mazoea yako, kiasi kwamba mambo yanapotokea maishani mwako unaitikia kwa njia tofauti kabisa. Kama jana usiku, moja mawazo ya nguvu ambayo tunawahimiza watu wafikirie na kutamka kwa sauti hadi iwe sehemu yao lilikuwa hili: ninaweza kutenda chochote ninachohitaji kutenda kupitia Kristo anitiaye nguvu. Ninaweza kukabiliana na chochote katika maisha kupitia Kristo anitiaye nguvu. Ukiwaza hivyo kwa muda mrefu, basi kukitokea kitu usichotarajia, kitu ambacho huenda kinakuvunja moyo au kukusumbua, badala ya kusema oh, hapana, siwezi kuvumilia haya tena, kitu cha kwanza utakachosema kutoka rohoni mwako, ninaweza kufanya chochote ninachohitaji kufanya katika maisha kupitia Kristo anitiaye nguvu. Kwa hiyo kufikia sasa tumepitia mawazo 5 kati ya mawazo 12 ya nguvu. Ni haya: ninaweza kufanya chochote kile ninachohitaji kufanya kupitia Kristo. Mungu ananipenda bila masharti yoyote. Ni muhimu sana. Natamani ningeweza kurudia haya kwa kina kwenye nyinyi ambao hiki ni kipindi chenyu cha kwanza, lakini bila shaka siwezi. Ndiposa huwa tunarekodi mahubiri yetu. Sitaishi katika woga. Ni vigumu kuniudhi, na ninasamehe kwa haraka. Nawapenda watu na ninafurahia kuwasaidia. Hilo ni lingine ambalo natamani ningekuwa na muda zaidi wa kulishughulikia, kwa sababu mimi binafsi naona kwamba kujifunza kusamehe wengine ni moja ya mambo muhimu zaidi ambayo tunaweza kuyafanya. Hatutaki kusahau kwamba Yesu alisema, amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Hivyo watu wote watatambua ya kuwa nyinyi mmekuwa wanafunzi wangu mkiwa na upendo nyinyi kwa nyinyi. Nikimalizia yale niliyokuwa nasema asubuhi ya leo juu ya kuwapenda watu, nataka niwatie moyo kuchagua watu watatu ambao unawajua au ambao unachangamana nao katika maisha. Kila siku chagua watu watatu. Unapokosa kupata watu, anza na wale watatu wa kwanza. Na kila siku ukae chini na ufikirie kitu unachopenda juu ya mtu huyo na ukiseme kwa sauti. Ufanye hivyo mara 3 au 4 kwa siku. Siku itakayofuata upate watu wengine watatu zaidi. Jambo moja, kwa kweli unaweza kufikiria kitu kimoja juu ya kila mtu unayemjua. Na sote tunajua vile kwa kawaida huwa tunafanya bila hata ya kujaribu. Hatuna haja ya kujaribu kufanya hivi. Tunawaza zaidi ya jambo moja baya kutoka kwao ambalo hatulipendi. Na nimegundua kwamba nikitaka kufanya hivi kwa kufuata njia ya Mungu, basi itanibidi nifanye hivyo kwa kukusudia. Siwezi kusubiri itendeke kwa bahati tu, itanibidi nitende hivyo kwa kuazimia. Wakati mwingine nitakuwa napika kahawa yangu asubuhi, na mimi hufanya hivyo ninapoamka, na nawa uso wangu, napiga mswaki, nachomoa simu yangu naibeba, kwa sababu Bwana anajua mtu akinipigia singetaka nikose, kama wengi wenu. Ninapopika kahawa yangu mara nyingi asubuhi, mawazo tofauti hunijia kichwani mwangu kuhusu watu mbalimbali, mambo ambayo sipendi hiki na sipendi kile. Wangapi miongoni mwenu mnajua Ibilisi anapenda kurukia akili zenu asubuhi na mapema na kujaribu kudhibiti siku yako? Nafikiri kwa sababu bado tuna maruerue ya usingizi na tunajikokota. Anajaribu kutumia fursa hiyo kwa sababu hafikirii kwamba utakuwa na nguvu saa kama hiyo. Wakati mwingine asubuhi huwa nasimama kwenye birika la kahawa nikiwa na pajama zangu na kusema, nyamaza, nampenda huyo fulani na sitawaza mabaya juu yake. Kwa hiyo ni bora zaidi ukiwa na kitu kizuri tayari katika nia yako unachoweza kukisema juu yao. Kwa hiyo nikaandika chini majina ya watu wa familia yangu na marafiki kadhaa kuwapa tu mfano, na nikafikiria, sawa, ni jambo gani zuri napenda kwa mume wangu? Ni rahisi kuchangamana naye. Na niwaambie kitu, hilo ni jambo la maana sana kwangu. Yaani nawaambia watu wanaweza kuwa na mapungufu mengi mengine, na ikiwa ni rahisi kuchangamana nao, hilo lina thamani sana. Na ndiyo, Dave hana kasoro zozote nyingine, lakini ni mtu mzuri sana. Nataka kuhakikisha nimesema hilo kwamba hana kasoro zozote nyingine, lakini ni mtu mzuri kuchangamana naye. Binti yangu Laura anaweza kuzoea hali zozote. Yuko tayari kubadilisha ratiba yake. Napenda hali hiyo ya kubadilisha ratiba na kuzoea hali haraka. Ni nzuri sana. Unajua mimi ni yule ambaye nikiwa na mpango haitakuwa rahisi kubadilisha kama yeye, lakini napenda kuwa na watu katika maisha yangu ambao watanizoea. Na yeye hufanya hivyo. Ninaweza kumpigia simu nikifika nyumbani usiku wa leo. Nikifika hotelini mwangu naweza kumpigia na kusema, unaweza kunitengenezea chili pot Jumapili? Na atasema, oh ndio naweza kukutengenezea, unataka nikuletee saa ngapi? Yaani unaweza kuwa jinsi hiyo. Binti yetu Sandra, yeye anawajali watu sana. Naweza kusema kwamba ni mtu mwenye huruma na anawajali watu. Mtoto wetu mkubwa wa kiume David, nikimwomba afanye kitu, anafanya, anahakikisha kimefanyika. Sina haja ya kumtuma mara mbili, sina haja ya kurudia tena, anahakikisha kimefanyika. Mvulana wetu wa mwisho Dan, ambaye ndiye kitinda mimba wa familia ijapokuwa na miaka 31, ni mtoto. Na unajua kitinda mimba wakati wote ni kama mtoto mchanga kwako, sijali umefikisha miaka mingapi, bado ni watoto wachanga. Na kitu ninachopenda sana juu yake, kuna mambo mengi, lakini anampenda mama yake. Na hunitumia ujumbe mfupi akisema, nakupenda mama. Na hana haja ya kufanya kitu chochote kingine, hilo linafunika kila kitu. Na nafikiri anajua hilo na ndiposa huwa anafanya hivyo, lakini pia ni mtu anayependa kunilinda sana. Na hilo hunifanya nijihisi kuwa mtu maalum.
Na kisha nilikuwa nafikiria marafiki kadhaa ambao wanatufanyia kazi na usafiri nasi, Mike na Penny. Mike amekuwa hapa mbele na mke wake ndiye ananisaidia na kazi za afisini. Na unajua ninawaamini, na ni vizuri sana kuwa na watu katika maisha yako ambao unawaamini. Sina wasiwasi kwamba watanisengenya au kumwambia mtu kitu wasichofaa kumwambia. Kwa hivyo ninajaribu tu kuwapa mfano wa jinsi ya kuwachukulia watu mnaowajua. Chagua watu watatu kwa siku na ujaribu kutafuta kitu kizuri cha kuwawazia, na ukifanya hivyo kwa muda, ukiwaza mawazo hayo ya upendo, basi hata wakifanya kitu kisichokupendeza kidogo, kitu ambacho kingekuudhi, tayari umejaa mambo mazuri juu yao kiasi kwamba ni rahisi kuwasamehe. Mtu aseme amen. Kila mtu aseme wazo zuri Joyce, nitafanya hivyo. Sawa sawa. Kwa hiyo sasa ninataka kuzungumzia ya sita, na mtumaini Mungu kabisa, hakuna haja ya kuwa na wasiwasi. Tunapaswa kujifunza jinsi ya kumtumaini Mungu na tuache kujaribu kuelewa mambo na kuwa na wasiwasi wakati wote. Na ningetaka kuwafikisha mahali ambapo mnaweza kuitikia jambo mara moja na kusema namtumaini Mungu. Mara tu unapopata tatizo, hakuna kitu chochote kingine unachofanya kwanza. Itikio lako la kwanza litakuwa namtumaini Mungu. Je, umesikia kwamba watu watapunguzwa kazini? Namtumaini Mungu. Naamini atanisaidia kubaki kazini, na nikifukuzwa kazi nitapata nyingine nzuri zaidi. Namtumaini Mungu. Oh, umesikia bei ya hisa leo imeshuka sana? Namtumaini Mungu. Daktari amenipa habari mbaya juu ya afya yangu. Namtumaini Mungu. Kesho nimepanga kwenda pikniki, kutanyesha mvua, namtumaini Mungu. Ni ajabu sana kuona furaha utakayokuwa nayo ikiwa utajifunza tu jinsi ya kumtumaini Mungu. Useme, siwezi kujizuia, mimi ni mtu wa wasiwasi tu. Huenda hutasema hayo tena. Nitaongea nanyi kama mama usiku wa leo. Nitaketi hapa chini na usiku wa leo nitawafundisha jinsi ya kufikiria. Huenda hamtasema tena, mimi ni mtu wa wasiwasi tu. Mtasema, sina wasiwasi, ninamtumaini Mungu kabisa katika maisha yangu. Kwa nini sina wasiwasi? Kwa sababu kuwa na wasiwasi hakuna maana yoyote. Kile inachofanya ni kujiongezea shida tu na haubadilishi chochote. Wasiwasi ni kama kuketi kwenye kiti cha bembea na kubembea siku nzima. Kinakupa shughuli nyingi, lakini hakikupeleki popote. Siku inapokwisha, bado umekaa pale pale ulipoanzia. Na wasiwasi hivyo ndivyo ulivyo. Wasiwasi kusema kweli hukutesa. Wasiwasi hukufanya mgonjwa. Unadhuru afya yako. Mtafiti mmoja alisema kwamba asilimia 87 ya magonjwa yote yanahusiana na kufikiria vibaya. Hiyo haimaanishi kwamba dalili si za kweli. Hiyo hata haimaanishi kwamba magonjwa si halisia. Lakini Mungu hakutuumba tuwe tutatawalwa na aina hiyo ya msongo. Na msongo wa akili. Nafikiri siku ngumu ya kazi ngumu inaweza kuwa kitu kizuri. Lakini siku iliyojaa wasiwasi na mawazo mengi inaweza kukudhoofisha kabisa na kukuchosha sana na kukuacha hoi. Sasa Biblia inasema msisumbuke. Basi msisumbukie ya kesho. Msisumbuke basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe. Kila siku tuna hayo yote tunayoweza kukabiliana nayo, lakini kwa shukrani Mungu hutupa neema tunayohitaji kila siku kukabiliana na siku hiyo. Kanuni ni hiyo hiyo sawa na wakati ule Waisraeli walipokuwa wanasafiri kupitia jangwani, na kila asubuhi mkate uitwao mana ulinyesha chini kutoka mbinguni, lakini walipata tu shibe ya siku moja. Na wakaambiwa wakijaribu kukusanya zaidi, mana ingeoza na kuanza kunuka. Na mara nyingine watu husema maisha yangu yananuka. Maisha yako yatanuka ikiwa utatumia siku ya leo ukijaribu kusumbukia kesho. Lazima tujifunze kumtumaini Mungu siku moja hadi nyingine. Usijaribu kusumbukia kesho, mshukuru Mungu kwa siku ya leo. Tambua kwamba shughuli unazopaswa kuzifanya leo, yeye atakupa kile unachohitaji ili utekeleze shughuli hizo. Sasa naweza kukaa hapo usiku mzima na kusema usio na wasiwasi, usio na wasiwasi, usio na wasiwasi, usio na wasiwasi, usisumbuke. Na nyote mtakubaliana nami kwamba naona ilikuwa wazo zuri sana. Na kisha wengi wenu mtarudi nyumbani na kuwa na wasiwasi.
Kwa hivyo, mimi ni mtu mtendaji na huwa namwendea Mungu mara kwa mara. Sawa Mungu, nitawafundisha tena juu ya wasiwasi. Nitawaambia nini kitakachowasaidia kuvuka kizuizi na watende. Na bado nitawaambia kile nilichogundua katika maisha yangu mwenyewe. Na kwa kweli hicho ndicho kitu kimoja tu ninachojua cha kuambia, ninachodhani ndicho sahihi na kitaeleweka vizuri. Nafikiri njia pekee itakayotusaidia kuacha kuwa na wasiwasi ni wakati tumekuwa na wasiwasi muda mrefu hadi hatimaye kutambua hautusaidii hata chembe. Inaweza kukuchukua miaka 5, uende ikakuchukua miaka 10. Natumai haitakuchukua muda mrefu jinsi hiyo. Mimi ilinichukua miaka 40. Natumai wewe ni mwerevu kuliko nilivyokuwa. Lakini kusema kweli, niligundua kwamba ilinibidi nifike ukingoni. Na nafikiri mara nyingi tumejaa kiburi kiasi kwamba kwa kweli tunafikiria, tukifikiria juu ya matatizo yetu kwa muda mrefu, tunaweza kuyatatua. Lakini ukweli ni kwamba mara nyingi tunafikiri tunasuluhisha kitu fulani na kumbe bado hatujui chochote, hatujui kwamba hatujui chochote. Ingekuwa vizuri zaidi ikiwa tungemngojea Mungu atuonyeshe kitu wakati tunapoamini kabisa kwamba tuna kitu sahihi katika mioyo yetu, na wakati huo tungemtumaini Mungu. Na tuangalie Mithali 3:3-5. Nataka niongee nanyi kwa dakika chache juu ya kujaribu kusuluhisha mambo. Je, kuna mtu miongoni mwenu angependa kujaribu kusuluhisha mambo? Je, nina wasuluhishaji mambo hapo usiku wa leo? Nitafanya nini? Nitafanya nini? Nitafanya nini? Nitafanya nini? Naamini kabisa kwamba kuna pepo maalum wanaotumwa kila siku, pepo mmoja kwa kila mtu. Na wanajiegesha hapa hapa. Na wanakunong'onezea masikioni mwako na kusema, utafanya nini? Utafanya nini? Utafanya nini? Utafanya nini? Utafanya nini? Na kama hawapati majibu kutoka kwako, wataongea kupitia kwa marafiki zako. Nimesikia juu ya hali yako. Utafanya nini? Utafanya nini? Nashangaa sana kusikia vitu za kipuuzi ambavyo watu husema. Kwa nini wasiache kukukumbusha matatizo yako? Unajaribu kusahau matatizo yako na hao wanataka kuyazua tena. Huwa tunapitia makala mengi mbalimbali ya magazeti katika mji wetu na nawaambia huwa nashangaa jinsi wanavyopenda kuandika juu yangu. Sikudhani kwamba ningekuwa mtu muhimu kiasi hicho cha kutaka kuandika baadhi ya mambo ambayo wanaandika juu yangu. Watu wengine wanaweza kufanya ninavyofanya na hawaandikwi magazetini, lakini nikifanya mara moja wanaandika. Kwa hivyo mtu mmoja akaniambia hivi majuzi, nilikuwa nafanya kitu cha kupendeza, nilikuwa narembeshwa kucha. Huyo msichana akasema, "Wa, hivi karibuni umekuwa ukigonga vichwa vya habari." Nikasema, "Oh kweli, mimi hata sishughuliki, sikujua hilo." Na basi akaendelea kuongea na nikamwambia, unajua nini? Mimi sisimamii jina langu. Hiyo ni kazi ya Mungu. Na ikiwa wanataka kuongea juu yangu, wanaweza kuongea juu yangu. Najua moyo wangu, najua mimi ni nani, na hicho si kitu ambacho kinaweza kunipotezea muda wangu. Sasa ilinichukua muda mrefu kufikia hapo, kwa sababu kwa miaka mingi nilikuwa nakasirika sana kila wanapoandika uongo juu yangu. Niliudhika sana. Nilikuwa tayari kumwendea mhariri na kuongea naye. Nilikuwa tayari kufanya hivi na kufanya vile. Na mnajua nini? Na hilo liliniudhi tu na kumfanya ibilisi acheke. Mnajua nini? Sasa nacheka na kumudhi ibilisi. Na hivyo ndivyo mnavyopaswa kujifunza kutenda. Hakuna mtu anayefurahia wakati watu wanamsema, lakini usiku wa leo nataka mjue, si kazi yako kuwa na wasiwasi juu ya hilo, kwa sababu hulisimamii jina lako. Mungu ndiye analisimamia, na ikiwa hujamruhusu kusimamia jina lako au sifa zako, basi unahitaji kufanya hivyo usiku wa leo. Mungu, nakupa jina langu. Sitaishi huku nikisumbuliwa na yale watu wanayosema juu yangu. Nitakuwa huru kuwa jinsi nilivyo na kuongozwa nawe na kutenda yale ninayoamini wataka nitende, na yale wanayofikiria watu ni shauri yao. Kwa sababu naweza kuambia mtu ataniwazia kitu wakati wote. Endelea kumtumaini, kumtumaini, kumtumaini na kuwa na ujasiri katika Bwana kwa moyo wako wote. Nini na nini? Akili. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Unajua nini? Nataka kuwatia moyo muweze kufurahishwa na kutojua yasemwayo. Kwa kweli, sehemu moja ya kumtumaini Mungu ni kuwa na maswali yasiyokuwa na majibu. Wengi wenu mna maswali mnayotaka yajibiwe, lakini mnapopata hayo majibu basi mnaacha kumtumainia Mungu tena. Kwa hiyo ikiwa umefikia wakati katika maisha yako ambapo huna majibu, kile ulicho nacho ni uwezo wa kumtumaini Mungu.
Mtu mmoja aliniambia juzi juzi, na nimesikia haya wakati wote. Huyu alikuwa ni mtu aliyekuwa mmoja wa wafanyikazi wetu, na alikuwa mtu mkubwa, mtu wa ajabu na mtumishi wa Mungu, lakini katika hali fulani tulizokuwa tunakabiliana nazo alisema, unajua nini? Hakuna kitu tunachoweza kufanya mbali na kumtumaini Mungu. Na nimewahi kusema hivyo mara nyingi sana. Watu wengi husema hivyo, lakini aliposema hivyo wakati huo, nadhani kauli hiyo humsumbua Mungu. Hakuna kitu chochote tunachoweza kufanya mbali na kumtumaini Mungu. Ni kama hizo ndizo juhudi zetu za mwisho, tumefanya kila kitu. Na sasa tumebaki na kitu kimoja tu cha msingi cha kuchagua: kumtumaini Mungu. Na kamwe siamini kwamba hivyo ndivyo alivyomaanisha kamwe, lakini naona tunahitaji kubadilisha mtindo wetu wa kuzungumzia mambo kama haya, na tunahitaji kutambua kwamba kumtumaini Mungu ndiyo fursa kubwa zaidi tuliyo nayo. Kumtumaini Mungu ni heshima, kuweza kusema haijalishi nina shida ya aina gani maishani mwangu, nitamtumaini Mungu. Mungu ananipenda, sina haja ya kuishi katika woga. Mungu yu upande wangu na ninaweza kumkabidhi Mungu matatizo yangu, kumtwika fadhaa zangu na kuendelea kufurahia maisha huku Mungu akiishughulikia hali yangu. Sijui mahali kwingine popote unapoweza kupata kitu kama hicho. Yaani, hebu niwaambie kitu. Kama tulisikia kwamba kuna kampuni mjini na tungeweza kwenda na kulipa $500 na wachukue matatizo yetu yote, yaani tuwajinga kiasi hicho, tungepanga foleni na kulipa pesa tuwape matatizo yetu, na tungefanya kwa matumaini kwamba hiyo inaweza kusaidia. Na tungeenda na kuingia ndani na kusema matatizo yangu ndiyo haya, hili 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 na hili, nakupa yote. Hiyo ni $500, pokea tafadhali. Unaweza kufanya hivyo kwa Mungu kila siku bila malipo yoyote. Lakini njia pekee ya kutuwezesha kufanya hivyo ni kujinyenyekesha chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Biblia inasema katika Petro juu ya kujinyenyekesha chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili awakweze kwa wakati wake. Na kifungu kinachofuata kinasema, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Hatuwezi kuacha kuwa na wasiwasi kama tuna kiburi cha kufikiria kwamba tunaweza kusuluhisha matatizo yetu wenyewe. Kwa hiyo, endapo bado hamjaelewa vizuri, naenda kuambia kitu, na sina lengo la kutusi, na naongea tu na watu hapa, naongea na kila mmoja wenu anayenitazama kwenye televisheni sasa hivi, anayesikiliza CD yangu au kuangalia DVD. Wewe si mwerevu wa kuweza kuyaendesha maisha yako mwenyewe. Na hata mimi vile vile. Mungu anataka kututunza, lakini hawezi kuanza hadi sisi tuache. Mmenisikia? Huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Ataanza kututunza ikiwa tutaacha kujaribu kujitunza wenyewe. Kwa hiyo napendekeza ustaafu kutokana na kujitunza mwenyewe, ujiandalie karamu kubwa ya kustaafu na uanze kufurahia maisha yako. Watu hutamani sana kustaafu. Nawaambia hivi, nafurahi sana kwamba nimestaafu kutokana na kujaribu kujitunza mwenyewe. Wasiwasi hautakusaidia, lakini unaweza kukosesha furaha, hukufanya ukasirike kwa haraka, utakufanya iwe vigumu kuchangamana na watu, unazeesha mapema, unakuletea kila aina ya matatizo ya kiafya na hauleti hata kitu kimoja kizuri. Siwezi kujizuia, mimi ni mtu mwenye wasiwasi. Huwezi kusema hivyo. Ungamo jipya ni sina wasiwasi. Sina wasiwasi. Sema hivyo mara 100 kwa siku. Sina wasiwasi, namtumaini Mungu. Jibu langu kwa matatizo ni kwamba namtumaini Mungu.
Wewe ni wa baraka kwetu. Asante kwa kusikiza Kufurahia Maisha ya Kila Siku na Joyce Meyer. Kujifunza mengi kuhusu kazi yetu ya kushiriki Kristo na kuwapenda watu duniani kote, au kuulizia rasilimali ya bure, tafadhali tutumie ujumbe mfupi kwa 0711855855. Usisahau kutueleza kituo unachosikiza. Tungependa kusikia kutoka kwako. Mara tena, nambari ni 0711855855.
Gharama za kipindi hiki zimelipwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.